Dada Mwene, umehudhuria kwenye harusi ya Ringo. Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante.
Mimi ninavyomuona Ringo amefanya harusi kubwa kama hii na naona wasanii wameitika kwa mwitikio mkubwa. Mimi nimefurahi. Kwanza wewe una nini la kuambia wasanii wenzako kwa mwitikio huu mkubwa walioonyesha?
Mimi naona ni upendo tu. Ingekuwa hawana upendo naye wasingetokea. Ina maana mpaka wapo watu wamekuja kama wote, ina maana wana upendo na Ringo, ndio maana wako pamoja na Ringo. Ingekuwa hawana upendo na Ringo sidhani kama wangeweza kuja.
Sawa, Ringo sasa ameingia kwenye ndoa, ameachana na mambo ya ubachela. Una nini cha kumshauri kama mdogo wako?
Mimi namshauri Ringo atulie kwenye ndoa yake. Ndoa ina changamoto nyingi, ndoa ina mapito mengi, ndoa ina kila aina ya changamoto. Usipokuwa mvumilivu huwezi kufika popote. Ila kwa Ringo ninavyomjua mimi na ninavyomuelewa vizuri tu, kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu kwa miaka mingi, sidhani kama hizo changamoto zote zinaweza zikamshinda, kwa sababu ni mtu ambaye ni mkarimu, ni mwanaume mwenye upendo, sio kwa mke tu, kwa kila mtu ambaye yuko mbele yake. Alafu ni mtu mwenye heshima kwa kila mtu ambaye yuko mbele yake.
Sawa kabisa. Dada Mwene, Ringo ameoa. Kuna wasanii wengine ambao unafanya nao kazi, wao bado hawajaoa. Una nini cha kuwashauri?
Mimi najuaga kuoa, Mungu akipanga wakati wake ukifika wa kuoa ataoa, kwa sababu Ringo sio kwamba ghafla tu, Mungu mwenyewe amepanga na wakati wa kuoa umefika, ndio maana kaoa. Na nina imani pia wengine wakati ukifika wataoa, na pia ambao hawajaolewa wataolewa pia.
Cha mwisho, kiupande wako kwenye tasnia ya filamu, unawaambia nini mashabiki zako? Kwa sababu mashabiki zako ni wengi.
Mimi nawaambia mashabiki zangu nawapenda sana sana, zaidi ya sana, nawapenda na waangalie kazi nzuri. Series ziko nyingi, zipo na zinaendelea kuwepo. Kuna Jua Kali DSTV, kuna series nyingine nyingine, kuna YouTube pia. Kwa hiyo waendelee kusubscribe akaunti yetu ya YouTube Babu la Ovyo, tuko mimi na Shaboko.
Hivi katika series ambazo umezifanya toka uanze kuigiza, ni series gani ambao uliifanya kila ukiangalia mwenyewe unasema hapa nimecheza hapa?
Series ambayo nikiangalia nimecheza sini au ndo series nzima?
Series nzima, yani wewe mwenyewe ukiangalia kabisa unasema bwana, hivi vipande vyote karibia vyote nimevitendea haki.
Si, yani vipande ambavyo nimevitendea haki katika series zangu, Jua Kali shamba.
Jua Kali Shamba.
Shambani kule, yani vile vipande nikiviangalia mpaka mimi mwenyewe najisikia kucheka, yani jinsi nilivyokuwa kule, yani mtu ambaye hana akili, sio mtu ambaye ana akili, yani sieleweki.
Hivi ni msanii gani pale kwenye Jua Kali ambaye ukimwangalia na mwenyewe unafurahi kwamba uigizaji wake uko perfect sana?
Wengi wapo ambao nakawaona wanaigiza vizuri. Kuna kina Godliver, kuna Ludiva, kuna Msungu Senator.
Nikikwambia unitajie mmoja wa kiume na mmoja wa kike.
Mi wote nawapenda kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina kwamba huyu ndio nani yangu, huyu ni yangu, kwa sababu wote nani uchezaji wao naukubali sana afu naupenda sana.
Mahi.
Mahidia.
Asante.